Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kuniwezesha kufika katika miji hii, ni mara ya kwanza. Kwa majina yangu naitwa Ramadhan Simon Kasele, ni mkazi wa mkoa wa Morogoro, lakini mzaliwa mkoa wa Tabora. Pale Morogoro nilikuwa tu kikazi, na kutokana na taasisi ambazo nilikuwa nikifanya mimi, maana yake nimetembea mikoa mingi, nilikuwa nikihamishwa sana. Nimefanya kazi kama mikoa 8 9 hivi mpaka nakuja kusilimu nikiwa Morogoro, maana yake ulikuwa ni mkoa wa 9. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, naona kama vile Mungu alinipendelea katikati ya wengi, basi akaniona mimi kwanza. Kule kutoka ni kazi, ni kama vile ukiingia chama cha washirikina hutoki, labda umekufa. Kwa hiyo ikitokea umetoka kule alafu uko mzima, mshukuru Mungu. Ingia chama cha wachawi cha wale jamaa, labda wewe umeenda kaburini, hapo ndo hapo safi. Lakini uchomoke tu hivi hivi alafu uendelee kukuacha mpaka leo, ni kazi sana. Kwa hiyo miongoni mwa ambao wameendelea kupendelewa na Mungu sana, nipo mpaka leo, ni mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nimetoka kule na nipo mzima mpaka leo. Lakini sio kwamba waliniacha, kwa sababu mimi mbali na uchungaji nilikuwa pia ni mkurugenzi wa maandiko na mwandishi wa vitabu vya imani ya Kikristo kwa ajili ya mafundisho. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi mbili. Yeye mke wangu alikuwa ni mtumishi wa serikali. Sasa ngoja uone sasa kwamba huu ni wito. Baada ya kusilimu ilikuwa shughuli, wenye kusema na mapepo, wenye kusema mipaga na mashetani, mambo yalikuwa ni mengi sana. Mwanamke akasema, mimi hiyo imani hapana. Kwa hiyo tukio la ajabu ambalo yani ambalo ni mara ya kwanza ambalo limeandikwa katika historia ya dini ya Kikristo, ndoa yani talaka imeandikwa kwa wiki hizi, yani ndani ya wiki mbili tayari mahakamani kila kitu. Na wakati huo hairuhusiwi kwa ile imani, inachukua muda mrefu sana. Lakini mimi ili wanipige tukio zaidi, wiki mbili tu shughuli imeisha. Nataka nikuonyeshe kwamba kuifuata hii njia sio mchezo. Alafu wewe ukiwepo huku, wewe mshukuru Mungu. Sisi tunajua. Haikupita muda watoto wangu wawili wakafutiwa ofa ya kusomeshwa bure. Futa kabisa, baba yao ameasi, futa. Sasa mtoto mmoja milioni 3, watoto wawili milioni 6, unaitoa wapi? Ukisema uanze kuchangisha misikitini si mpaka wanakuchoka. Nikasema haina shida, warudi hapa mwaka kesho watakwenda shule za serikali za bure. Huyu jamaa bado tunaona misimamo huyu. Sasa tukaanza kufuatiliana baada ya kunyang'anywa kila kitu, sasa wakaanza kunifuatilia sasa. Huyu bado kuna vitu vyetu anavyo, lakini ni vya kwangu mimi, ila vikaonekana bado ni vya kwao kwa sababu nilivipata nikiwa kwao. Hapo ndipo nikaenda kukaa jela. Ila jela iliambatana na mambo makubwa mawili. Ile la kutaka mashine za kuchapishaji wa vitabu lilikuwa tu ni la, yani ni kama tu liliingizwa, lakini kubwa wanadai ule mwezi wa Kwaresima nilitoa lugha ambazo sio nzuri nikiwa mtaa wa Mtawala pale Morogoro mjini kwenye msikiti mdogo sana. Nilikuwa nikizungumzia habari za nini maana ya majivu, na ilikuwa ni siku ya majivu. Sasa wakanikaribisha pale nikawasalimie Waislamu. Sasa nikasema nini maana ya majivu? Kumbe zile spika kule juu zilikuwa ziko wazi. Majivu kwa mujibu mwezi wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, Majivu yalitumika kwa mwanamke aliyekuwa amebakwa na ndugu yake. Yaani kuna mwanamke alibakwa na ndugu yake ndo akapakwa majivu usoni. Kwa hiyo lile tamshi lilipokelewa vibaya, kana mimi nimetukana Wakristo wote duniani wamebakwa na ndugu zao, ndio maana wamepakwa majivu. Kwa hiyo na viongozi wote. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa ni issue ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu nilipata suruba nyingi sana. Alafu ndo zikanikomaza. Maana kila askari kule polisi mpaka wasichana wadogo wadogo, wewe sisi tumebakwa ngumi. Yule anayesema Wakristo alibakwa kwenda, yani ilikuwa ni hivyo hivyo. Lakini nashukuru Mungu, mahakama sio polisi na mahakama sio magereza. Mahakama alisema tu, hebu hilo andiko lipo, hebu tupe wewe Biblia yako na wewe akamata weka hapo. Haya, likiwepo tufunulie. Nikawaonyesha. Sasa hakimu akasema basi hapa hamna kesi, tunakushauri bwana, punguza ukali wa maneno. Hiyo ndio aliniambia neno wakati naondoka, punguza ukali wa maneno. Wakimaanisha kwamba hao jamaa ukizidi kuwafuatilia sana watakufanya vibaya. Kwa hiyo baada ya hapo, hatua ambayo mimi niliona sasa itakuwa ni rahisi kwangu, maana mimi ukiniweka nje nifanye muhadhara dakika 15 nyingi hamtaniona, na wasiojulikana siku hizi ni wengi. Nikapata ushauri, andika kitabu. Utakapoandika kitabu basi utapita kwa wale wenye kuweza, maana ni gharama, mwalimu, rangi, mashine ninazo mimi mwenyewe, afu mwenyewe mtaalamu. Hiki kitabu nimekidesign mimi mwenyewe na nimeweka picha yangu, mimi siogopi, na namba nimeweka. Kitabu hiki endapo kitapata supporter basi kitasambaa sana. Utaona hiki kitabu kuna kitu cheupe hapa nimevaa, kinaonesha mimi nilikuwa ni mtu mwenye degree ya Biblia. Hawavagi hiki kidude kama hauna degree ya Biblia. Yaani hiyo sio ruksa. Kwa hiyo mimi naonyesha kwamba nilihitimu. Kwa hiyo kitakapoonekana hiki kitabu popote pale, najua roho zitawauma, kwa sababu niliyoyaandika humu sijayaandika kichwani, sijatukana imani ya mtu, nimeiuliza Biblia yenyewe inazungumza nini kuhusu hiki wanachokiamini waliopotea. Ndio malengo ya Biblia. Yesu anasema nini? Hivi kweli yeye ni Mungu? Hivi kweli yeye ni mwana? Yeye ni nani? Kitabu hiki kitazungumza, kitakuwa toleo la kwanza na la pili. Ni nafasi tu ikipatikana, kwa toleo la kwanza na la pili. Kwa nini tunayazungumza haya? Kwanza watu wajue kwa nini tunatoka. Ukibaki kule baki kwa sababu ya hela tu. Ndugu zangu Waislamu, kule kuna hela. Kule kuna maisha ya kifahari. Unakuta mashehe pale wakubwa sana Morogoro, alafu wamepanga. We, kule hakuna kupanga. Wewe fikiria mimi tu, yani nilikuwa naendesha gari moja inaitwa X5 ya kanisa. Nyumba ninayokaa ni shida. Mshahara milioni 2 kwa mwezi. Wewe utatoka kiurahisi rahisi? Yaani ujikane alafu ukubali kuifuata njia ambayo ni ngumu. Unajua Uislamu ni njia ngumu, wewe hujui. Na Yesu alizungumza habari ya Uislamu kwamba njia ni nyembamba sana, ndio Uislamu huo. Alafu imesonga, ndio Uislamu huo. Alafu njia hiyo inaenda uzimani, ndio Uislamu huo. Uislamu mahali popote pale duniani unapigwa vita kweli kweli. Haujaanza kupigwa vita leo. Mwaka 1900 kama sio na 20 basi na 30, vita ilianza hapa hapa Tanzania. Mashirika makubwa yakaanza kubadilisha watoto wa Kiislamu kwenda kuwa Wakristo, akiwemo babu yangu mzaa baba yangu alikuwa Muislamu.
Allahu Rabbi wal-Islamu dini ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.